Yanga watangaza msimamo juu ya sakata la Feisal. Ni taarifa ambayo tunao leo siku ya Aprili 14 mwaka huu 2023, na hili limejiri baada ya siku ya juzi Feisal Salum Feitoto kwenda mbele ya shirikisho la mpira wa miguu na kudai kwamba wafaingilie mchakato wa kuvunja mkataba wake dhidi ya waajiri wake Young Africans, jambo ambalo Young Africans kupitia mtendaji mkuu Andrew Mtine pamoja na wakili ama mwanasheria wa timu hiyo Advocate Simon Patrick Eskew kuzuia mchakato huo kwenda na pingamizi na kwamba kuna vitu vimekosewa. Na hili limejiri baada ya mshauri hili kusikilizwa zaidi ya mara mbili, ambapo lisikilizwa mwezi Januari na kuamuriwa kwamba Feisal ni mchezaji wa Yanga, lakini tena liliamuriwa tarehe 5 Machi kwamba Feisal ni mchezaji wa Yanga licha ya Yanga kutuma barua ile ambapo ilikuwa ni tarehe 6 mwezi Machi mwaka 2023 kuamuru kwamba Feisal arejee kambini au kama kuna timu inamhitaji iende mezani ikazungumze na uongozi wa Young Africans. Lakini mpaka hivi leo Feisal anavyodaiwa hakuweza kwenda kufika mezani kwenda kuzungumza na viongozi wa Yanga. Jambo hili limezua utata baada ya Feisal tena kutoa barua ile kwenda kwa katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kuomba avunje mkataba kwa kile anachodai kwamba klabu ilimpa manyanyaso. Sasa mwanasheria wa Young Africans Advocate Simon Patrick ametolea ufafanuzi kile ambacho kiliibuliwa na mchezaji huyu juu ya manyanyaso na kwamba wanamng'ang'ania. Ameandika hivi: hatumng'ang'anii Feisal, lakini tunataka utaratibu ufuatwe. Kama tutaruhusu Feisal kuondoka kwa njia hii, kuna siku hatutakuwa na mpira. Maana mchezaji ataamka asubuhi atasema hana furaha, basi anaondoka. Huu ni uhuni ambao hautakiwi kuruhusiwa katika mpira. Ziko njia rasmi za kuvunja mkataba na zinafahamika hadi FIFA. Tunachotaka kanuni za mpira zisimamiwe, tusiruhusu maharamia wanaotumia fedha. Ikitokea wamemruhusu kwa njia hii, hakika kabla ya msimu haujaisha atatokea mwingine mwenye fedha, atawajaza mamilioni, atawaambia andikeni barua, hamna furaha, poteeni, baadaye mtaomba kuvunja mkataba, mtaruhusiwa. Na hii sio kwa klabu ya Yanga tu, bali klabu zote. Sisi tunachotaka ni sheria na taratibu zifuatwe. Sisi hatuwezi kumruhusu aondoke kiholela, japo sio kwamba tunamng'ang'ania. Akifuata utaratibu tutamruhusu aondoke. Yanga ni kubwa kuliko mtu yoyote. Hiyo ni maneno yake mwanasheria wa Young Africans Advocate Simon Patrick akizungumzia kile ambacho Feisal alidai kwamba ndani ya timu hiyo hana furaha, hivyo shirikisho hilo liingilie mchakato wa kuvunja mkataba baina yake yeye na waajiri wake hao Young Africans. Kumbuka Feisal ameondoka klabuni hapo akiwa na mwendelezo mzuri na akifunga takriban magoli 6 kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Simon Patrick aliendelea kusema kwamba bwana mdogo hajafukuzwa Yanga, kukaa nje anajitakia mwenyewe. Klabu ilishatoa msimamo wake toka tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2023. Kijana akitaka kurudi anakaribishwa, akitaka kuondoka aje tubariki safari yake. Kuna timu inamtaka ije mezani. TFF na kamati zinapotezewa muda. Mkataba baina ya Yanga na kijana hauwezi kuvunjwa na mtu yoyote isipokuwa wahusika wa mkataba tu, na Yanga haijapokea maombi ya kuvunja mkataba. Kama mtu akiandika barua kirahisi vile akatokomea kusikojulikana, baadaye akaibuka na kutaka kamati bariki utoro wake, unakuwa umeweka precedent mbaya sana, ambayo kuna siku utaamka asubuhi ukute timu fulani wachezaji wake wote wamechukuliwa kwa staili ya kuandika tu barua na kusababisha ligi kushindwa kuendelea. Kwa wanaomuonea huruma eti kijana kiwango chake kitapotea, na wakumbusha tu kwamba kijana hajafukuzwa, aliamua kutoroka na kuchagua kwenda kufanya mazoezi mwenyewe kwenye fukwe za Zanzibar. Haki hutendeka kwa kufuata sheria, sio kutafuta huruma. Kuna msemo wa kisheria husema the court is not your mother to give you whatever you want, yaani mahakama sio mama yako kukupa kila ukitakacho. Ni maneno yake Advocate Simon Patrick juu ya sakata hili la Feisal Salum Feitoto ambalo limekuwa na mchanganyiko mkubwa sana kwa siku za hivi karibuni, wakati huu ambapo tena naibuka mara nyingi wakati Young Africans inapokuwa ikijiandaa kwenye mechi kubwa zikiwa mechi za kimataifa, na hata hapa karibuni tunaona limeibuka kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo. Nikusihi basi uendelee kusikaa hapa ili tuzidi kupeana taarifa ni nini Young Africans watamfanyia Feisal.
Watapeleka CAS ama watasubiria maamuzi ya TFF ambapo yatafanyika tarehe 5, tarehe 4 mwezi Mei? Mimi na wewe hatufahamu, lakini tuendelee kukaa hapa ili tuzidi kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani.